Mashabiki wa Mwakia Menina ebana wametoa povu zito sana kwenda kwa mwanamuziki huyo mrembo huyo Menina, na tumai hili jina sigeni kwako kulisikia kwa sababu kipindi cha nyuma hapa mwaka jana alitrendi kweli kweli mara tu baada ya kufiwa na mume wake, alafu akakaa miezi kadhaa akafiwa na mtoto wake ambaye alikuwa na miezi 6 tu tangu aweze kuzaliwa. Baada ya hapo watu wengi sana walimpa pole Menina katika hayo ambayo amepitia, lakini akasema anyway, maisha mengine ni lazima yaendelee. Akaanza kazi zake na mziki, huku wengi sana wakimplease na kumwambia urudi kwenye Jua Kali, kwa sababu pia alikuwa mwigizaji kwenye tamthilia ile ya Jua Kali. Kwa ni mwanadada ambaye of course si mtu ambaye hajulikani, anajulikana, na pengine nilivyokukumbusha hivyo umepata kumfahamu kidogo ama umepata kumkumbuka kidogo. Huyu ni Menina, of course amezua gumzo huko mtandaoni, kitu ambacho kimesababisha mpaka mashabiki waanze kumwakia na kumwambia we Menina, wewe jamani, hivi hata Eda umemaliza kweli wewe? Leo hii unatutambulishia mwanamume mwingine jamani. Wabongo bana ni watu ambao wanapangia sana watu maisha. Menina alichokifanya bana, ametutambulisha ama amemposti boyfriend wake mpya. Sasa watu wamepaniki kweli, unaambia Menina hata mwaka haujaisha tangu mume wako aweze kufariki, leo hii unatutambulishia mtu mwingine. Menina, hata maumivu ya mtoto wako bado hayajaisha, leo hii unatutambulishia mtu mwingine. Unataka tukuamini sisi, I mean tukuamini vipi sisi mashabiki zako? Je, ulikuwa na huyo mtu hata kabla yule mwanamume kufariki ama ni nini? Na unafahamu ndugu alikuja juu kweli, yani kwenye ule msiba wa mume wa Menina, huku wakimdhihaki Menina na kumnyoshia vidole kwamba yeye ndiye sababu, kwa maana kwamba mume alikuwa anaumwa, anamfungia ndani, yeye anaenda kwenye shughuli zake, awashirikishi ndugu. Yani mambo kibao kweli yalitokea kipindi kile cha msiba, ndugu walimwakia kisana sana. Sasa kutokana na hiki ambacho amekifanya, watu wanamwambia ule tutataka tuamini kwamba ni kweli yale yote ambayo alikuwa anafanya ndugu, kwa sababu waamini walikuwa wakisema ndugu, kwa sababu hata kwenye hii caption ambayo ameandika juu ya huyu mwanaume ni design fulani hivi, ni mwanaume ambaye alikuwa anamhitaji Menina kwa muda mrefu sana. Sema Menina akawa anamkataa na anamshukuru kwa uvumilivu wake. Kwa sasa hivi ameona ni wakati sahihi wa yeye kuanza naye mahusiano public kabisa na mambo mengine kama hayo. Menina bana amekuwa akiajibu haya mashambulizi. Yani kabisa kwenye comment, mtu akicomment hapa kwenye hii posti aliyomposti huyu boyfriend wake mpya, bila shaka anakuwa anawajibu na kusema kwamba huyu anayesema kwamba yeye hajamaliza eda wakati alikaa eda miezi 4 na siku 10, akaongeza tena miezi mingapi hapo akaanza kutoa kazi zake. Kwa hiyo si kwamba hakumaliza eda ama si wakati sahihi ya yeye kuendelea na mambo yake mengine eti kisa alifiwa na mume. Maisha mengine yanatakiwa yaendelee. Huyu mwanaume hajaonekana sura in shortly, na hapa wameonekana wako romantic kweli kweli. Wengine walimwambia Menina hata hukupaswa kuweka mahusiano yako public. Sema tu ndio hivyo, wengine wanasema ni kiki. Sasa yeye alichokifanya hapa ameweka hii posti. Of course ameweka hiyo posti hapo, then akaandika kwamba, aliandika maneno ya Kiingereza lakini anamaanisha kwamba nilijua kuwa wewe ni wa pekee sana kwangu kwa sababu nimeona maumivu yako ya moyo katika siku zangu zote za giza ulizokuwa huko, huku ukipokea hapana kubwa, lakini bado ulisubiri ndio, ulinisubiri ama ulisubiri ndio. Siku zote nilikufunga lakini hukuwahi ni kukata tamaa. Nimekata tamaa, asante kwa uvumilivu wako na kupenda sana. Akamalizia hivyo. Kwa anamaanisha kwamba siku zote Menina alikuwa anajua kwamba yeye ndiye mtu wa pekee sana katika maisha yake, na anakwambia ameona maumivu ya moyo wa huyu mwanamume kwa sababu siku zote zake za giza, yani siku zote za Menina alizokuwa anapitia mambo magumu huko aliko, na Menina alikuwa akimwambia neno hapana kila akimuhitaji nini, alikuwa akimwambia hapana kubwa kabisa, lakini bado alisubiri kuambiwa ndio. Na Menina akwambia siku zote nilikufunga, lakini hakuwahi kukata tamaa. Kwa akamshukuru kwa uvumilivu wake na anamwambia anampenda sana. Kwa hii caption imebeba mengi sana. Of course, unaweza usielewe, lakini alichokimaanisha ndio hiko hapa kwamba huyu ni mwanamume ambaye alikuwa akimsubiri kwa muda mrefu sana. Na hapa alimtagi anaitwa Swabri Merita, ni professional producer bass killer kama ndio huyo, kwa sababu hapa kuna tag ambayo ameiweka. Hapa alimalizia kwa kusema I love you.
Thank you for your patience, kwa uvumilivu wako. I love you so very much. Akamtagi pale Swabri. Swabri ukimfungua hapa unapata kuona hii, na ameweka private sasa account yake. Unapata kuona account yake ni private, lakini ni hivyo hapa kwenye bio yake inaonyesha kwamba yeye ni CEO wa MC Records, songwriter, music artist na hivyo, lakini pia ni producer huyu. Ni mkaka fulani hivi mweupe mweupe. Kwa hiyo huyu ndo tulizo la moyo wa Menina kwa sasa hivi. Mashabiki wamepaniki kweli, yani wanamwambia wewe Menina, wewe ni kitu gani hiki ambacho unatuonyesha? Kama huyu hapa alimwambia, alikuja hapa akacomment kwa Menina. Na Menina akawa anawajibu. Alicomment kwa Menina akamwambia, yaani wewe mara maumivu ya mume na mtoto yameisha mara hii, oho, hii maskini Musa. Yaani anamaanisha kwamba yani wewe maumivu kwa muda huu tu tayari yameisha ya mume pamoja na mtoto, mpaka unakuja kuleta mambo haya sasa hivi. Lakini mwingine akamwambia hata mwaka hujamaliza jamani, toka ufiwe na mume. Hapa ndipo Menina aliwashambulia kweli, amwambie hata mwaka hujaisha toka ufiwe na mume. Menina alifiwa na mume wake ilikuwa ni Julai, ilikuwa ni mwezi wa 7 mwaka jana. Ndo taarifa za kufiwa na mume wake zilitufikia. Hakukaa sana, kwenye mwezi wa 11 wangapi tukapata taarifa kwamba amefiwa na mtoto wake ambaye alizaa na huyo mwanamume. Kwa watu wengi sana walimuonea huruma Menina kwa sababu alikuwa anapitia katika kipindi kigumu sana. Kwa hapa pointi ni kwamba miezi mingapi tu, okay, kama ni mwezi wa 11 au wa 10, leo hii ni mwezi wa kwanza. Maumivu hata hayajaisha Menina, unatutambulishia mtu mwingine. Je, tuamini kipi? Watu wengi sana wakacomment hapa, wanasema unajua matatizo uliyoyapitia Menina, msichana alitakiwa ajifunze kwanza hata private ya maisha yake ya mahusiano. Mwingine alikuja akamwambia kwamba lazima maisha yaendelee jamani, hawa wanaume wenyewe ufe wewe 40 mbali kashaingiza kitu kingine, ameshakaa miezi 3 ya eda, basi acha maisha mengine yaendelee, kupangia na huko vipi? Menina akawajibu akamwambia nimekaa miezi 4 na siku 10 ndani love, na bado miezi mingine ya ziada ndo nikaanza kazi zangu. Ka wamuache kaka wa watu, mitihani yote yeye ananimezea mate tu, kumkubalia simkubali. Ka hawajui kanifukuzia kwa muda gani mpaka kakubaliwa, hawajui kafudhu milima na mabonde mangapi. Watu wanapenda kumuona mtu kwenye huzuni tu ndio wanamuenjoy. Kwa Menina amesema kwamba huyu kaka watu wamuache kabisa, usimuingize kwenye mambo yao, kwa sababu hawezi kujua ni mitihani gani ambayo ameipitia, amemmezea mate kwa muda gani, amesubirishwa kwa muda gani mpaka leo hii amekubaliwa, ni muda gani ambapo alikuwa anamfukuzia, milima mingapi amepanda, bana na mabonde. Sasa watu wanapenda kumuona mtu akiwa na huzuni tu, kwa maana kwamba watu walitarajia ama walitamani kumuona Menina akae tu hivi hivi, yani bila mtu wa kumfariji na mambo mengine kama hayo. Kwa ndo hivyo. Huyu mwingine akasema kwamba, Menina kuna hii alimjibu akasema nilifanya maisha yangu private na bado waja mkayatengeneza mengine juu. Kwa huyu ambaye alikuwa anasema kwamba Menina sasa hivi ungetakiwa ujifunze hata kuyaishi maisha yako private, yani hata maisha yako ya mahusiano. Huyu hapa alimwambia, yani wewe mara maumivu ya mume na mtoto yameisha mara hii, maskini Musa. Musa ndo yule aliyefariki mume wake. Menina akamjibu akamwambia hata yeye ana furaha kwa kuwa sidhini huko aliko ana amani. Jamani, jamani. Huyu alikuja akacomment akasema kwamba hivi toka ufiwe ni muda gani? Msiba wa mtoto na mume mara hii umeisha, una moyo wa kishujaa sana, hongera dada. Mwingine akacomment akasema ala, awaweke pamoja hadi muone vituko na vilembwe vyenu, ila dada una nyota ya kupendwa, mashallah, hujawahi kuwa single kwa mwaka mzima. Shi. Huyu alicomment akasema mnaosema hajafikisha mwaka toka afiwe na mume, mlitaka na hisia zake zife. Huyu alikuja akacomment hapa akasema Menina, umeamua kuniumiza kisa unajua nakupenda. Sasa wewe ni nani tena hapa umetokea? Mwingine alikuja hapa akacomment, comment ni nyingi sana. Huyu anasema nyie. Hehe. Huyu anasema Insta ya moto jamani, kaa hatupoi watizi, tutafika mbinguni kabla ya ku anyway. Huyu anasema eti kweli umemuibia Saha bwana wake? Menina akamwambia hapana. Mwingine akasema nani huyu anakula mali ya marehemu saizi? Wanaume hatuna huruma, hata mshikaji Jauza vizuri, tushaanza kushambulia live. Huyu anasema mnazini tu wenyewe. Menina akamwambia namjua Allah na hunijui kiundani. Mwingine akakomment akasema kwamba yes, huyu anasema Menina wangu achana na waja walioshindikana na Allah endelee kufurahia na kuishi vile unavyotaka pamoja na kumpendeza Allah. Mwingine akasema si mlimkatalia Khalid anyway. Huyu anasema mjane punguza kidogo ka jamani, huijui dini yako? Akasema astaghfirullah. Menina akamwambia nilipoweka private bado walinifuatilia. Kondo hivyo wengine wanasema mwache, huyu anasema mjane mara hii eda imeisha. Menina akasema mbona nilimaliza siku nyingi mwaya, alafu mimi sio mjane tena. Kondo hivyo Menina anakuambia mwache kwa sababu hawajui huyo mwanamume ambaye amemkubalia sasa hivi aliishi naye vipi katika maumivu